Right, ni Amplifier ya Clouds FM, brother from another mother, Aishi Manula in the house. E bana, mambo vipi mzee?
Aise, ni safi sana, mambo ni aje?
Uko fresh?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda eh?
Yanaenda vizuri sana.
Hatimaye bana, leo nimepata nafasi ya kipekee, heshima kuwa na Air Manula in the house.
Yes, sasa mimi mwenyewe pia nimeenjoy yani kuwa studio hapa Maana asante sana.
Au sio bana? Karibu sana ndugu yangu. E bana, hivi ile Air Manula ni inamaanisha nini?
Manula hiyo ipo tu.
Eh.
Yeah, kwa sababu kwa kazi nayoifanya na nadhani Manula ilitokana na kuna siku tulikuwa tunacheza mechi kati ya Simba na Ndanda.
Eh. Mm. Ehe.
Yeah, tukiwa Mtwara.
Ehe.
Kwa hiyo kameramani wetu, mpiga picha wa club,
Eh.
alinitumia picha baada ya ile mechi kuisha.
Ehe.
Maana ndio imekuwa ni utamaduni, akishapiga picha hizi akitulia vizuri anamtumia kila mchezaji picha zake.
Ehe.
Kwa hiyo ile picha alivyonitumia nilikuwa niko hewani.
Ehe. Eh. Eh.
Niko hewani nimefanya pairing mpira.
Eh.
Yes, kwa hiyo ile picha sasa nilikuwa nataka kuiposti. Kwa hiyo kuna kutaka kuiposti,
Ehe. Mm.
kwenye caption pia naangalia niandike vipi.
Ehe.
Kwa hiyo ilikuja tu basi caption kaandika Air Manula.
Air Manula. Ndio chuma kikanyuka hapo basi.
Yeah, kwa kuanzia pale ka Air Manula ndio imezaliwa pale.
Eh.
Yeah.
Manula ni nani? Alizaliwa lini? Wapi? Story yake ikoje?
Yeah, kwa ufupi mimi ni mwenyeji wa Morogoro, Kilombero.
Ehe.
Yeah. Ni Morogoro, wilaya ya Kilombero.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nimezaliwa mwaka nadhani
Mm. Eh.
mwaka 1995.
95.
Yeah, Kilombero kule yako.
Ehe. Mm.
Nilianza shule ya msingi 2002 nikamaliza 2008 September.
Okay, 95 ni mwezi gani? Septemba tarehe ngapi?
Yeah, tarehe 13.
Tujue kabisa birthday yako ndugu yangu, tuanze kuwa tunakuishi.
Yeah.
Ehe. Ehe.
Yeah, kwa hiyo 2002 nikaanza darasa la kwanza, 2008 nikamaliza, nikaingia sekondari 2009, 2012 nimemaliza form 4, yeah.
Mhm. Ehe. Form 4. Shule gani? Primary?
Nimemaliza hapa Dar es Salaam Mbande sekondari.
Primary
Primary nimesoma Mkamba Primary School.
ambayo iko?
Iko pale pale Kilombero.
Ehe, na sekondari?
Yeah, sekondari nilianza pale Nyandeo sekondari pale pale Kilombero, lakini baadaye nikahamia Dar es Salaam hapa kule maeneo ya Chamanzi kule Mbande sekondari.
Ehe. Mm.
Kwa nilijiunga na Mbande sekondari nikiwa kidato cha 3 na nikamaliza kule.
Okay. Mm. Charambe unasema?
Ya Chamazi.
Chamazi, Mbagala.
Yeah, Mbagala huko. Yeah.
Okay. Sawa. Na umetoka kwenye familia ya watu aina gani? Baba anafanya kazi gani?
Yeah.
Mama anafanya kazi gani?
Before baba yangu alikuwa anafanya kazi kiwandani, kiwanda cha sukari pale Kilombero, Kilombero Sugar.
Okay. Ehe.
Yes. Na mama yangu alikuwa tu ni mkulima tu sana, alikuwa na pre party ya kwenda shamba. Kwa sababu baba alikuwa yuko kiwandani, mama ndo alikuwa anasimamia masuala mizima ya shambani kwenye kilimo.
Mhm. Eh.
Kwa hiyo kipindi ambacho baba alikuwa yuko off au anapata muda wake unakuwa vizuri, basi naye alikuwa anaenda kumjoin shamba. Kwa hiyo ni familia ambayo ilikuwa ni familia ya kawaida tu.
Mm.
Ya baba anaenda kazini, mama anaenda shamba. Kwa hiyo ilikuwa ni familia ya kawaida, lakini kwenye 2003 baba alifariki, kwa tukabaki na mama.
Mm. Eh. Ah, oh, pole sana.
Kwa nikiwa kama niko darasa la 3 ndo mzee akaaga mashindano.
Mm. I see. Oh, okay. Pole sana.
Asante sana.
Unakumbuka chochote? Ulikuwa una memory enough kujua?
Ya mzee.
Eh.
Yeah, kuna vitu ambavyo nilikuwa nakumbuka.
Eh.
Yeah. Kwa alikuwa tu mzee fulani hivi fresh, yani ana tabu, alikuwa ni mkimya.
Eh.
Kwa sisi alikuwa ni mzee fulani mkimya, na hata pale tulikuwa tunafanya makosa mara nyingi, bi mkubwa ndo alikuwa anatupa kichapo, lakini Mshua alikuwa sio sana.
Eh. Mm. Mm. Mshwari.
Na siku ukiingia kwenye mkono wa Mshua ilikuwa ni ngumu sana, lakini ilikuwa tabu sana ukiingia kwenye mkono wake, ilikuwa anakupa kweli kichapo cha hali ya juu, lakini ilikuwa yuko cool sana.
Eh. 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 Okay.
Yeah.
Na kabla hajafariki aliona kipaji chako cha soka?
Hapana.
Mm.
Ilikuwa bado mdogo na ilikuwa tunacheza tu ile mtaani mtaani.
Okay.
Yeah, nilikuwa bado mdogo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na form 4 haukufaulu kwenda form 5?
Yes, kufaulu.
Ulipata division ngapi?
Hiyo changamoto kwa sababu kwa akili yangu nasema zero.
Eh. Okay.
Yeah. Kwa akili yangu nasema zero kwa sababu hata sikubahatika kuona matokeo yangu.
Eh. Mm. Ah.
Yeah, kwa sababu matokeo yalivyotoka, mimi ni miongoni mwa watu ambao tuliwekewa ile X kana kwamba tukulipa ile ya mtihani.
Mm.
Kuna matokeo pale imewekwa X X X X X. Kwa hiyo sikufanikiwa kuona, lakini akili yangu naamini nilipata 0 kwa kile nilichokifanya.
Okay. Okay. Kwa hiyo unaamini kwamba ile kuwekewa X ni kwa sababu ulikuwa hujalipa ada peke yake?
Kipindi hicho ilikuwa usipolipa ada ndo unawekewa zile, usipolipa hela mtihani,
Ah. Mm. Ilikuwa ni sekondari ya serikali?
sekondari ya serikali.
Okay. Kwa hiyo kufanya jitihada kujua zaidi matokeo au kufuatilia?
Nilijua tu 0.
Kwa nini ulijua zero?
Kwa kipindi kile mimi nilikuwa nimejua zero kwa namna pia ambavyo nilifanya mtihani, kwa sababu nilikuwa najua nilichokifanya.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu nilifanya tu mitihani, kwanza nilifanya mitihani 9.
Uh-huh.
Nilikuwa science kombi yangu.
Yeah.
Nilifanya mitihani 9. Kwenye time ya kufanya practical sikufanya hata moja.
Mm. Uh-huh.
Nadhani time ile ilikuwa timu ya taifa ya vijana, tulikuwa tunasafiri kama tunaenda Nigeria, timu ya taifa under 20 Nigeria.
Mm.
Kwa hiyo binafsi kwa kipindi kile nilichagua kwenda kusafiri na timu.
Okay. Na team.
Kwa hiyo kipindi ambacho tulikuwa tunatakiwa tufanye practical sikuweza kufanya.
Mm. Ah. Darasani ulikuwa unafaulu masomo gani sana sana?
Kiukweli shuleni mimi nilikuwa mzuri kwenye science, na uzuri wangu ulikuwa kuanzia kidato cha kwanza cha pili.
Mhm. Mm.
Pale ndo nilikuwa niko vizuri na nilikuwa tu nasoma vizuri sana.
Uh-huh. Mm.
Lakini changamoto kubwa iliingia kidato cha tatu.
Mm. Uh-huh.
Yeah, kidato cha tatu ndo changamoto ikawa kubwa.
Yeah.
Na kubwa zaidi nadhani ilikuwa tu pia changamoto ya maisha ndio ilikuwa imechangia
Mm. Mm. Mm.
kuingia kwenye njia nyingine na kuto kumakinika na shule. Nadhani changamoto ya maisha, kwa sababu kama nilivyosema nilikuwa na bi mkubwa, na kitu ambacho mimi najivunia binafsi ni kuzaliwa na mama yule ambaye amenizaa.
Mm. Eh. Okay.
Yeah, kwa sababu kwa asilimia kubwa mama alikuwa anapambana sana ili nisome sana sana.
Mm. Mm.
Alikuwa na maisha magumu mno.
Mm.
Alikuwa anapika pombe hizi za Kiswahili.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo na namna moja kama nilivyosema ni pia nakuwa proud na kuzaliwa na mama yeye, kwa sababu kwa namna ambavyo amekuwa ametulea.
Mm. Okay.
Na before kipindi yuko mzee tulikuwa tunaishi kwenye ni familia ambayo ilikuwa iko standard fulani vya kati.
Yeah. Mm.
Hatukuwa na maisha magumu. Tulikuwa na maisha ya kati, kwa sababu kipindi kile mzee alikuwa wana uwezo wa kulima na kupata mpunga gunia zaidi ya gunia 100.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo tulikuwa ni familia fulani hivi nzuri ambao huwezi kulilia nyama, huwezi kulilia samaki. Kwa hiyo baada ya mzee
Mm. Mm.
kufariki, ndo maisha yakawa yamebadilika, yamechange. Kwa sababu ilikuwa mama yeye sasa ndo kila kitu. Afight shule, afight chakula, na tulikuwa pale nyumbani tuko wanne. Yeah.
Okay, wewe wangapi?
Mimi watatu, alafu na mdogo wangu.
Okay.
Lakini kwa kipindi hicho kaka yetu wa kwanza ndo alikuwa yeye mkubwa, ambaye alikuwa pia anaweza hata akatoka kina sehemu fulani akafikiria mambo yake, anaenda kupanga, anarudi, akichangamoto akipata anarudi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini sisi wengine tuko pale wote tunamwangalia mama. Kwa hiyo tuliishi maisha fulani hivi magumu ambayo baadaye akaniletea shida shuleni.
Mm.
Sasa ile concentration ikawa inazidi kupotea kulingana na ugumu tu wa maisha.
Mm. Yeah.
Na mpira sasa ni kwa sasa nishaanza kucheza mpira na nishawahi kuanza kupata mwanga kwenye mpira.
Yeah.
Kwa hiyo ilinifikia kipindi sasa nikawa nimebase sana kwenye mpira kuliko shule.
Okay.
Japo mama yangu alikuwa anafanya kila kinachowezekana kuhakikisha naenda shule.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hata nilivyofaulu kwenda sekondari, nakumbuka
Yeah. Mm. Mm.
mama yangu alichukua kiti cha ndani.
Mhm.
Nikachukua kiti kutoka sebuleni pale, alafu na baba yangu mdogo
Eh. Mm.
ambaye alienda kuongea naye kwa ajili ya kutengenezewa
Mm.
ni meza.
Mhm.
Maana ilikuwa shuleni lazima upeleke kiti na meza. Kwa hiyo akaongea naye, baba mdogo akaweza kunitengenezea, nadhani ilikuwa kwa gharama nafuu kwa sababu alikuwa hawezi ku afford kununua meza.
Ah. Mm. Mm.
Nadhani alimtengenezea kwa gharama nafuu.
Yeah.
Kwa hiyo nikachukua kiti nyumbani na nilianza sekondari kwa kuchukua suruali yangu mwenyewe ndani na shati ambayo nilikuwa nimemalizia primary.
Mm. Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Yeah, lakini kwa kipindi kile pia baadaye nakumbuka kutoka kijijini kabisa ambako alikozaliwa mzee.
Yeah.
Kama familia ukoo, baba zangu wadogo, ambao wamefanya donation hivi
Mm. Mm.
kama kiasi cha 36,000 hivi waliweza kunitumia kutoka kijijini huko.
Mm.
Kwa hiyo 36 nika nimenunua pasi ya umeme, akaninunulia pasi ya umeme.
Eh.
Pasi ya umeme sijui pasi ya mkaa, akaninunulia na shati.
Eh.
Ndio nikapata shati jipya.
Eh.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaanza sasa, nikaingia sekondari. Kwa hiyo nilikuwa na swali yangu hivi ya ile ilikuwa sio kitambaa lakini ni kama tetron vya mtelezo ya nyeusi na mistari mistari meupe.
Eh. Eh. Mm.
Kwa hiyo nikawa ndo nimeanza sekondari hivyo. Kwa hiyo nikaenda baadaye ndo nika nimepata uniform kushona suruali ya shule kama wenzangu.
No. Kwa hiyo donation masa ndo waliopiga simu wachangishe.
Nadhani baada ya wao kuona
Mm.
nimefaulu, na kwa sababu na yule babangu ndo alikuwa kaka yao.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo sijajua ilikuwaje, lakini baada ya kupata taarifa ndani wakachanga ndo ikatumwa hiyo 36.
Mm.
Kwa hiyo ndo nikaanza hiyo sekondari. Kwa hiyo nilianza sekondari mwaka wa kwanza haukuwa mgumu.
Mm.
Haukuwa mgumu kwa sababu ni maisha ambayo nilikuwa naishi nazoea. Mwaka wa pili, lakini hali ya nyumbani ndio ilikuwa changamoto. Ilikuwa changamoto kwa sababu muda mwingine kwa unarudi shuleni, unarudi shule huna uhakika wa kula.
Mm.
Unarudi shule huna uhakika wa kula.
Mm.
Muda mwingine unakuta ambacho kitu pia kilikuwa kinaniuma sana kwa kipindi hicho.
Yeah.
Unarudi kutoka shule kwa sekondari unakuta nilikuwa na wadogo zangu, mdogo wangu mmoja na mwingine mama alimchukua mtoto wa dada yake baada ya kufariki mdogo wake wa kike.
Eh. Eh.
Baada ya kufariki akamchukua mtoto wake akawa anamlea pale nyumbani.
Eh. Eh.
Kwa wao mimi niko sekondari, wao wako primary.
Eh. Eh.
Kuna siku narudi kutoka shule saa 9, nakuta wadogo zangu wamerudi shule saa 6:30, saa 7 na kwa sharudi nyumbani.
Eh. Eh.
Sasa wanakaa wananisubiri mimi, hawajala. Wananisubiri mimi ambacho kiporo kilichobaki jana, ili mama akamwambia mimi msubirini kaka yenu akirudi mle wote, kwa sababu kikopo hakiwezi, huwezi kugawanya, mimi waniachie sababu kikopo kidogo.
Eh. Eh. Say. Eh. Eh.
Kwa baada ya mimi kurudi, nakuta wale hawajala.
Eh.
Nasema vipi?
Eh.
Ndo anaweka sasa, narudi pale nafika, bana kaka njoo tu. Kama kwani hamkula? Ananiambia tuko tunakusubiri.
Do.
Ni kitu ambacho kilikuwa kimeniuma sana. Nikaenda pale nikaona chakula kiko kidogo, nikamwambia kuanzia leo mkirudi shule ni kuleni, wala msinisubiri.
Eh. Mm. Yeah. Eh.
Kwa hiyo kile chakula kipo kidogo nikawacha wamekula. Kwa hiyo mimi nikabadilisha zangu nguo, nikaa nimeingia zangu kwenye mishemishe zangu zingine.
Eh. Eh.
Kwa hiyo baada ya pale tulikuwa na maisha magumu sana.
Mm.
Sana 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 sana. Kwa hiyo ikawa tu narudi shule, nikirudi sifikiri kama kuna chakula. Mimi najua tu nikibadilisha zangu nguo ile saa 9 nimechukua vitu vyangu vya mpira na zangu uwanjani.
Mm.
Kwa hiyo siku nyingine ikawa narudi zangu nyumbani, nachukua vitu vyangu, natoka, ndo mama ananiita.
Mm. Mm.
Aishi.
Mm.
Naam, umekula? Naambia hapana. Ananiambia chakula kipo.
Eh.
Chakula kipo. Kipo. Ndo narudi ndani, nachukua chakula nakula, ndo naenda zangu uwanjani. Kwa hiyo sasa baada ya hivyo tena ndo concentration na shule ikawa imeondoka kabisa. Kwa hiyo nilipofika form 3 tena ikawa nakuta kwa shule naweza nikaenda kwa miezi mitatu naenda mara moja.
Mm. Mm. Bana.
Na ilikuwa sio kama sitoki shule, sio kama siendi. Nakula nyumbani natoka.
Eh. Eh.
Nyumbani natoka. Nikitoka za nyumbani naenda shuleni.
Mm. Mm.
Huyu mshikaji wangu.
Huyu mwana hapa nani? Eh.
Huyu mshikaji wangu hapa.
Eh.
Naye anachangia kwenye kunifelisha. Yeah, ilikuwa natoka tuenda maskani kwao.
Eh. Eh. Eh.
Natoka tunakaa shuleni kwa shule saa 2 saa 3 sielewi.
Mm.
Natoka tunaenda maskani kwao.
Eh.
Maskani kwao tunakaa tunafanya donation ile, huyu kaja na mchele, huyu kaja na unga na shilingi 200, tunapika hapa ndio tunakula yani.
Mm. Ah.
Kwa hiyo ilikuwa kuna nilikuwa na marafiki zangu ambao walikuwa kwao familia zao kidogo zilikuwa nzuri, tofauti na mimi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa kama utaratibu kwa bana, tukija kukutana nyumbani kwa rafiki yangu kwamba kila mtu atakiwa aje na unga na shilingi 200.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Kwa hiyo yuko shuleni, ukikaa tu shuleni pale uelewi, ukikaa kula niko sina, nikiona tu wale wanangu hawapo tunajua wako sehemu fulani. Kwa mimi nilikuwa natoka naenda kule chini.
Wote mko same class.
Sisi tulikuwa darasa wote tuko darasa moja, lakini huyo rafiki yetu ambaye tulikuwa tunaenda kwao yeye alituzidi kwa madarasa matatu.
Eh. Ah. Na ukuona kama unapotea hivi au ibuki shule.
Ilikuwa Ilikuwa kitu sio kitu kizuri, lakini nadhani kwa time ile kama utoto, kama utoto kwangu ilikuwa tu acha tu nikajichanganya na wana.
Eh. Okay.
Acha tu nikajichanganya na wana kwa sababu muda mwingine unajua njaa impendezi mtu.
Ni kweli.
Na mimi ndo wakati mwingine njaa impendezi mtu.
Sijai. Eh.
Kwa hiyo ilikuwa na tunaenda kule tunafanya dosheni, tunapika, tunakula, lakini mamangu alikuwa anajua naenda shule. Na nyumbani nikitoka nimevaa zangu uniform vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaenda kule tunakula, nikirudi muda kurudi nyumbani narudi. Lakini kuna time ndo ile nakaa class tunasoma, lakini sasa ilikuwa concentration ilikuwa hakuna kwa sababu kama nilivyosema njaa impendezi mtu. Ilikuwa ukisema ukae darasani ukijua sasa tunatoka nyumbani hamna chakula.
Yeah.
Lakini pia nilikuwa na marafiki ambao walikuwa na mioyo sana kwa kipindi kile, kwa sababu walikuwa wanajua hali yangu ya nyumbani, lakini pia walikuwa bado wako pamoja na mimi hata kuna hizo changamoto za kusema tunachanga ili tule, lakini mimi nilikuwa sio miongoni mwa watu ambao nilikuwa natoa kwa sababu sina, nitatoa wapi?
Oh yeah.
Sina 200, sina unga, sina chochote.
Eh.
Kwa hiyo muda mwingine ilikuwa na wazingua, na waudhi kwa sababu ilikuwa kanuni ilikuwa utakii. Kwa hiyo mimi nikifika pale muda mwingine nasema bana, sikilizeni wanangu, mimi sina kitu ila nitapika.
Eh.
Kwa mimi naingia jikoni.
Eh. Wanachuna eh.
Naingia jikoni napika.
Uh-huh.
Au muda mwingine ndio ile wanangu, vipi sikilizeni, mimi nitaosha vyombo. Sina kitu lakini vyombo nitaosha mimi. Kwa hiyo ilikuwa muda mwingine tunakula, tukimaliza kula vyombo pia sioshi. Lakini kwa sababu wana walikuwa hawezi hawanichoki kwa sababu bwana tuko ni watu ambao tunapendana ni kiufupi.
Yeah.
Kwa hiyo maisha yao yakaenda, ndo na nini mpira naenda kucheza mpira, nacheza umiseta, kipindi kile Copa Coca-Cola tunacheza.
Yeah.
Kwa baadaye, baada ya Copa Coca-Cola sasa ndo nikapata opportunity ya kuchaguliwa kujiunga na timu ya vijana ya AzamFC.
Okay. So ulikuwa uko darasa ngapi ndo ukaanza kucheza soka, yani ukaanza kutoka kuonekana?
Mpira tulianza kucheza nikiwa primary, tukiwa darasa la 6 ndo tulianzisha academy yetu ambayo ilikuwa inaitwa Serengeti Boys pale Kilombero.
Okay.
Ndo tulianzisha na mwanzilishi mkubwa alikuwa mzee wetu anaitwa Michael Mandevu.
Okay.
Kwa kipindi hicho tulikuwa uwanjani kwenye lakini tunacheza cheza mpira sodo. Tunacheza cheza sodo, akaja akiwa na mipira yake miwili kashika, akatuita vijana. Alivyotuita akaweka mipira yake tunacheza. Tumeweka duara, tunapiga pasi, tunapiga pasi. Baadaye tulipomaliza tukakaa kitako, akawa ndo anatuambia bana, mimi nataka tuanzishe timu hivyo nini ya vijana tucheze. Basi tukasema sawa, tukasema tunaweka jina gani, tukachagua jina pale, tukapendekeza Serengeti Boys. Kwa hiyo tukaanzia pale. Kwa hiyo tukaanzia pale na kuweka program bwana, saa 8 tunaanza mazoezi. Mkishatoka shule saa 8, saa 9 tunaanza, saa 10 wakubwa wakija tunawachia uwanja. Kwa hiyo ndo tukaanzia pale.
Okay.
Kwa hiyo tuka primary tukaanza kucheza rasmi, sekondari ndo zile sasa harakati kubwa zikawa zimeanzia nikiwa sekondari.
Na hizo zote ulikuwa unacheza position ya keeper?
Hapana, nilianza kucheza kama nikiwa fullback namba 2.
Acha. Ehe.
Kwa hiyo nimecheza fullback namba 2
Eh.
baadaye, lakini kwa sababu huko kwenye sodo sisi tuko na utamaduni, kuna ile michezo tunachezaga kipa na ndani, na mtaani kwetu sisi tuko tuna mtaa ambao yani kama Brazil hivi, ni mtaa ambao yani kuna watoto wengi ambao wanacheza mpira, wanajua mpira sana.
Eh.
Kwa hiyo tuko tunacheza na tulikuwa tulikuwa tuko kama vijana watatu ambao ndo tulikuwa tuna viwango vizuri, afu tuko wabishi wabishi, wakorofi wakorofi.
Eh.
Tulikuwa kama vijana watatu.
Eh.
Kwa hiyo mtaani kwetu tukicheza hizo mazoezi hizo za mtaani timu tatu, kwa mimi nakuwa na timu yangu, wale wengine wawili nao wanakuwa na timu zao, tunakuwa timu tatu tunacheza. Kwa muda mwingine tuko sisi watatu tunadaka, tunakuwa magolikipa kwa sababu tuna uwezo mkubwa kuliko wale wengine.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tunachoamua kama sisi tudake au wengine wacheze.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunadaka, tunacheza ndani, tunadaka, tunacheza ndani. Kwa hiyo tukicheza kwenye tukiwa timu yetu moja tunacheza mashindano kombe la njiwa, sijui kombe la kuku, tukawa tunacheza ndani, kuna kaka yetu mmoja ndo alikuwa anadaka. Kwa hiyo baadaye sasa tukaanzisha hii timu, nilianza kama fullback namba 2. Nacheza, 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 lakini nilikuwa sipati nafasi kwa kipindi kile. Uwezo wangu ulikuwa sio mkubwa. Yule ambaye alikuwa anacheza naye fullback namba 2 alikuwa na uwezo mkubwa kunizidi. Kwa akawa anacheza. Kwa baadaye nikacheza namba 3 pia, lakini bado nilikuwa sipati nafasi. Lakini baadaye baada ya golikipa wetu ambaye alikuwa anadaka, kuna changamoto zilitokea, ndo kocha wetu akasema nani mwenye ujuzi kidogo ana idea ya kudaka. Kwa hiyo mimi nilijitokeza.
Na nilivyojitokeza kweli akawa anafanya vizuri kwenye kudaka, japo nilikuwa sipendi.
Mm.
Kwa hiyo nilijua tu alivyouliza vile labda nitadaka siku mbili tatu afu nitaacha. Lakini baadaye nilivyoenda kwenye kudaka nikaa nadaka, nikaa anafanya vizuri.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo na yeye akawa anatamani na anataka niendelee kuwa goalkeeper, na mimi kwa kitu ambacho sikitaki.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunaendelea kwenye kubishana, mimi sitaki kuwa kipa, yeye anataka niwe kipa, kwa sababu pia kwa kipindi kile kwa kipa alikuwa changamoto kidogo, hatuna goalkeeper.
Mm.
Kwa hiyo baadaye ikawa hata wakubwa ambao wanafanya mazoezi pale baada ya sisi kumaliza wanaingia wao kufanya, ikawa wao pia wanataka mimi nidake na mimi sitaki.
Mm.
Kwa hiyo ikawa wakizikipangwa timu wananiambia bana, kama hutaki kudaka kaa nje, kucheza ndani ucheze.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi pia kinanikwaza. Kwa hiyo nika mwanzoni mwanzoni nakaa zangu nje na tunafanya mazoezi mengine, nataka tucheze kipa huku kipa huku, na bana kama unakaa golini au utoke.
Mm.
Bana mimi sikai golini.
Mm.
Kwa hiyo natoka nakaa nje. Kwa hiyo ikaenda ile mwisho siku basi taratibu nikawa nakubaliana na kile ambacho wao wanakitaka.
Mm. Yeah.
Nikawa nadaka, nikawa nadaka, mwisho siku ndo nikawa kipa.
Mm. Okay. So ulianza kung'aa kwenye mashindano nje ya round ya shule wakati gani?
Yeah. Nadhani kipindi niko form 2 ndo hayo tukawa tunacheza mashindano ya Copa Coca-Cola.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tulianza UMISETA ngazi za shule, tukacheza tukafika mpaka wilayani, na mimi nikiwemo kama goalkeeper wilayani.
Eh. Mm. Mm.
Kwa ni kipindi kile kile pia ikawa tumeanza mashindano, yameanza mashindano ya Copa Coca-Cola.
Eh.
Kwa hiyo Copa Coca-Cola nao wakawa wamechagua, imefika pia ngazi ya wilaya. Kwa hiyo na ilikuwa ni kipindi kimoja.
Eh.
Kwa hiyo baadaye kocha wangu wa UMISETA akaniuliza, unaenda wapi?
Mm.
UMISETA ama Copa Coca-Cola?
Mm.
Moja kwa moja tu nikawa najibu kwamba bana mimi naenda Copa Coca-Cola, UMISETA siendi. Kwa hiyo pale nikawa nimeondolewa kwenye wachezaji wa UMISETA ambao watakaoenda mkoani Morogoro mjini pale, maana ndio ilikuwa kimkoa UMISETA inafanyika pale.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo mimi nikawa nimejengua kwenye UMISETA, nikawa nimerudi zangu nyumbani. Kwa hiyo kipindi cha Coca-Cola kilivyoanza, basi tukaingia kwenye Coca-Cola pale timu ya wilaya, tukaja mkoani, na sehemu zote hizo pia zinakuwa zina mchujo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukitoka pale wilayani kwenda mkoani, tunakuwa tunashiriki ngazi ya mkoa.
Yeah.
Sasa baadaye inachaguliwa timu ya mkoa kwa ajili ya kwenda kushiriki kanda.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo baada pale selection iliyofanyika ya mimi kwenda sasa mkoani, tukacheza mashindano pale kwa Coca-Cola.
Mm.
Nakumbuka kwa kipindi kile wilaya yetu ya Kilombero tukawa mabingwa mkoa. Kwa hiyo na mimi nikawa miongoni mwa watu ambao walichaguliwa kuwa kwenye timu ya kuja kushiriki Copa Coca-Cola ngazi ya taifa Dar es Salaam, ambao ilikuwa hapo kituo tunakutana Kibaha pale.
Mm. Mm. Uh-huh. Mhm.
Kwa hiyo baada pale ndo ikawa milango ya soka ikawa imefunguka. Japo kwa mwaka wa kwanza hiyo 2010 tulicheza,
Mm. Mm.
tulitoka robo finali kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Kwa hiyo baadaye tu mashindano yalipomalizika nikarudi Kilombero.
Eh. Uh-huh.
Kwa hiyo mwaka uliofuata tena 2011 nikachaguliwa tena.
Mm.
Sasa kipindi hicho tena ilikuwa tayari kile ambacho nimekifanya 2010 kwenye timu ya mkoa ilikuwa tayari nilishakuwa selected kwa mwaka wa pili, kwa sababu umri ulikuwa unaniruhusu. Kwa mwaka wa pili tena nikarudi na timu yangu ya mkoa Morogoro, tukashiriki, na pia kipindi hicho tukafika mpaka finali na hatukufanikiwa kuchukua, tulifungwa finali na mkoa wa Kigoma.
Mm.
Kwa baada ya pale ndo nikachaguliwa sasa na kujiunga na Academy ya AzamFC 2011.
Mm. Okay, mwaka 2011 ambao Azam walikuonaje wenyewe?
Waliniona sasa kwenye mashindano ya Copa Coca-Cola.
Okay. Sawa, unakumbuka hiyo moment, nani alikufuata, ilikuwaje?
Yeah, moment nakumbuka tulicheza mechi tukiwa Kawe.
Mhm.
Kawe hapa tulicheza mechi na
Mm.
wale mkoa Mara, Mara.
Uh-huh. Uh-huh.
Baada ya mechi kumalizika pale tulishinda kwa mikwaju ya penalty.
Mm.
Baada kumalizika mechi alinifuata kipindi hicho meneja wa timu B alikuwa Philip Alando.
Mm. Mm.
Alikuwa akiwa na kocha Muhindi Vivek Nagul.
Mm.
Yes, meneja Alando akaniita akiwa na kocha, tukasalimiana, akaomba namba ya simu.
Mm.
Kwa kipindi kile nilikuwa sina simu.
Eh.
Kwa hiyo Alipoomba namba, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Makiada Franco.
Mm.
Yes, yeye alikuwa na simu na pia na yeye pia alikuwa miongoni mwa watu ambao walichaguliwa kutoka kwenye timu yetu ya Morogoro.
Uh-huh.
Kwa akachukua namba ya Maki. Kwa hiyo akatuambia kwamba atatutafuta.
Mm. Uh-huh.
Yes, kwa baada ya pale ndo nikarudi tena Kilombero.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa kwenye mwezi wa 9 hivi. Kwa mashindano maana huwa yanafanyika mwezi wa 6.
Mhm.
Ya mwezi wa 6, maana baada ya mashindano sasa kumalizika, baada ya vile viposhoposho ambavyo tulikuwa tunavipata kutoka mkoani, ndo nika mara ya kwanza nanunua simu.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Nikanunua simu kama ilikuwa 50,000 hivi.
Eh.
Yeah.
Eh.
Kanunua simu yangu pale Morogoro, tena nilinunua Morogoro mjini pale.
Eh.
Kwa hiyo niliponunua sasa hapo kwanza hapo ndo nikawa na simu.
Eh.
Kwa hiyo nilivyorudi Kilombero nikawa na namba ya Maki. Kwa hiyo nikaendelea na michakato yangu ya shule kama kawaida.
Mm.
Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 9 ndo kuna siku ndo nikaona simu yangu inaingia. Kuja kupokea ndo anajitambulisha mimi Alando. Ah, okay, namba yako amenipa Makiada. Nikamwambia okay.
Mm.
Sawa, kwa hiyo akawa amenipa utaratibu wa kuweza kuja Dar na kujiunga na Azam.
Mm.
Lakini kwa kipindi hiko pia nilijiunga nikitokea, maana nilikuwa pia selected na timu ya taifa ya vijana under 17.
Uh-huh.
Yeah, kwa hiyo baadaye nikaja timu ya taifa
Mm.
ya under 17 ikiwa chini ya kocha Kim Poulsen kipindi kile.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tumejiunga, baada ya camp ya timu ya taifa kumalizika ndo nikaenda kujoin AzamFC.
Okay.
Yeah, timu ya vijana.
So mkataba wa Azam ulikuwa mnono, ilikuwaje? Ilikuwa ni shangwe kwako na familia ukiangalia historia ulikotoka?
Kwa kipindi kile ilikuwa hakuna mkataba sema labda utapewa fedha.
Mm.
Ilikuwa hakuna. Ilikuwa tu ile kujoin tu na Azam Academy ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu. Kwa sababu pia ilikuwa ni moja ya ndoto ambayo nilikuwa nayo kwa kipindi kile.
Okay. Mm.
Kwa sababu moja ya mashindano ambayo tulikuwa tunacheza kwa Coca-Cola ilikuwa platform kubwa ni hiyo.
Mm. Yeah.
Hizi Simba, Yanga, Azam, Mtibwa na vilabu vingine vyote kwenye timu zao za vijana mara nyingi walikuwa wanaangalia mashindano yale.
Mm. Ah.
Kwa hiyo ilikuwa ni platform kubwa sana kwetu vijana kwa ajili ya kuonyesha kipaji chetu.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwepo kama utafanya vizuri una uhakika wa kupata nafasi kwenye hivyo vilabu. Kwa hiyo mimi kupata ile fursa ya kujiunga na Academy ya AzamFC ilikuwa ndio kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakitaka. Yes, kwa hiyo ilivyotokea
Mm.
nikawa nimemwambia bi mkubwa, na bi mkubwa alifurahi sana.
Mm.
Alifurahi sana. Sana sana, kwa sababu kwanza alifurahi kwamba ule mzigo yeye kusomesha ungeweza kupungua, kwa sababu nilimwambia bana atanisomesha unapungua.
Uh-huh. Yeah. Mm.
Na nikikurudisha nyuma kidogo, nishagombana na mama.
Mm.
Yes, nishagombana na mama.
Mm.
Mara ya mwanzo nilipata opportunity ya kule Kilombero kulikuwa kuna shule maarufu sana kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya kuraise vijana.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Ilikuwa inaitwa Techford Secondary School.
Uh-huh. Uh-huh.
Kwa hiyo nilipata hiyo fursa ya kuchaguliwa kujiunga na hiyo sekondari. Kwa hiyo pia nayo ingeweza kunilipia ada, ningekuwa nasoma pale bure, lakini mimi nilikuwa nicheze mpira tu pale. Kwa hiyo nilikataa kujiunga nayo. Kwa hiyo baada ya mama kujua ile fursa nimepata, na mama alikuwa ananipush sana niende, kwa sababu alikuwa anajua uwezo wa kunisomesha sina, na mazingira ambayo nilikuwa nasoma ni magumu. Kwa hiyo kwake aliona kwamba ni kitu kikubwa sana, na yeye ilikuwa wimbo wake mkubwa ni mimi kusoma.
Mm.
Kusoma ni soma soma. So ilikuwa ndio wimbo wake mkubwa.
Alikuwa anataka uwe nani?
Hakuwahi kuniambia nataka niwe nani, na
Wewe ukiachia soka kuna ndoto nyingine ulikuwa nayo?
sikuwahi kuwa nawaza kama nataka kuwa nani.
Okay.
Sikuwahi tangu nasoma.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kukataa, mamangu aliongea maneno mengi sana ya kukasirishwa.
Mm. Mm.
Aliongea maneno mengi sana mabaya, kuona kwamba labda yeye Mwenyezi Mungu ndo kampa tu watoto ambao hawamsikilizi, watoto ambao hawasikii.
Mm. Mm.
Kwa sababu kaka yangu wa kwanza tafsiri yake alisha kukataa shule akiwa sekondari, kipindi kile alifeli la 7, kwa sababu familia ilikuwa na uwezo kwenda kumsomesha, lakini alipoteza ile opportunity mwenyewe kwa mambo yake ambayo yakuwa ya msingi, fujo, ukorofi shule na nini, baadaye wakafukuzwa shule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia kaka yangu wa pili kuzaliwa naye alivomaliza la 7 alifeli, lakini kwa sababu familia yetu kama nilivyosema ilikuwa kipindi kile baba na mama wapo, ilikuwa ya standard. Kwa hiyo mama akaamua kumwambia kwamba ampeleke shule tena kakaangu. Kakaangu akasema bana, yeye uwezo kupelekwa sekondari akili hizo hana. Kwa Kwa mama akasema sawa, kama akili za shule huna basi nikupeleke VETA ukasomee kitu chochote ambacho unataka kusoma. Bado kakangu akakataa.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nilipopata ile opportunity ya kwenda kusomeshwa na nini, na ikiwa yeye uwezo tena kunisomesha hana, kwa aliona kama ile ndo nafasi ya mimi kwenda kusoma nikiwa nimetulia.
Mm. Yeah.
Kwa bado nikakataa. Kwa aliona kama yeye ni mtu wa kukosa, nikapewa watoto ambao hawezi kumsikiliza, wapendi elimu, na yeye alikuwa anategemea zaidi kwenye kuona tutafanikiwa kama tutasoma.
Mm. Yeah.
Kwa baada ya hiyo ilimuumiza sana mama yangu.
Mm.
Na aliniambia ikifika Jumatano kama hujasafiri kwenda shule sitaki nikuone nyumbani.
Yeah. Du.
Yeah.
Uh-huh.
Kwa hiyo lakini mimi wala sio kitu ambacho nilikuwa najali.
Mm.
Basi kakaa, siku hiyo imefika, mimi Jumatatu kama kawaida nimevaa uniform zangu za Nyandeo Sekondari, naenda sekondari ile ile ambayo nasoma pale.
Mm.
Jumanne nikaenda, Jumatano basi mama yangu hakunisemesha tena chochote. Wala akaniacha tu kama vile ambavyo yeye aliona kapata watoto wa kukosa basi.
Mm.
Kwa akaniacha. Kwa maisha akaendelea.
Mm.
Kwa hiyo nikapata tena opportunity mara ya pili kwenda kusoma Lord Baden, ambao kipindi kile alikuwa yuko Kipingu, sekondari ya Kipingu ambayo iko Bagamoyo.
Mm. Eh.
Nikapata ile tena opportunity ile,
Eh.
kwangu bado nikaona sio sahihi mimi kwenda kule.
Mm.
Bado pia nikakaa nimekataa kwenda. Nikaona kule siwezi kwenda. Lakini na kitu ambacho kwa kipindi kile kilikuwa kimeniogopesha baada ya kuona baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kule wanasoma hawakuwa na mwendelezo mzuri.
Eh.
Yeah, kwa hiyo kwenye yani hawakuwa na mwendelezo mzuri kwenye mpira.
Mm.
Kwa hiyo bado moyo wangu ukawa haujakubali kwenda. Basi mamangu naye hivyo hivyo tu akawa anaongea hivyo.
Mm.
Lakini mwisho wa siku akiwa anaongea alikuwa anaona mimi sijali.
Mm.
Sijali. Maana nikiamua basi nimeamua. Kwa hiyo hata yaongea afanye nini kwa sijali. Ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza lakini hana namna.
Mm.
Kwa hiyo baadaye sasa ilivyokuja ya AzamFC automatically tu nikaona sawa, wakati umefika kuondoka.
Mm.
Kwa hiyo nikafanya process za kuhama na nikaweza kuhama.
Mm.
Kwa hiyo nilijiunga na Mbande Sekondari kule Chamanzi mwezi wa 10 hivi.
Mm.
Yeah.
Kwa kumbe umejiunga na Azam Academy ukiwa sekondari bado.
Nilikuwa sekondari bado.
Okay, form 3.
Yeah, nilikuwa form 3.
Ehe, na under 20 timu ya taifa ulikuwa under 17, ulikuwa form gani?
Yeah, under 17. Yeah. Yeah, hiyo kwa sababu ilikuwa 2011. Ni mwaka huo huo tu.
Okay. Ah, okay. Sawa, na baada ya hapo sasa?
Yes, kwa hiyo baada ya hapo nilivyojiunga AzamFC huo mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11 tuna mashindano ya vijana ambayo yalikuwa yanaitwa Uhai Cup, ambazo yanajumuisha timu ambazo ziko ligi kuu, timu zao za vijana ambazo ni under 20 zao.
Eh. Mm. Mhm.
Kuna hayo mashindano ambayo yanafanyika.
Mm. Mm.
Kwa mimi ule ulikuwa mwaka wa kwanza nikiwa AzamFC ndo tunacheza, ambao ilikuwa mwezi wa 11.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilishiriki ile mashindano na nilifanya vizuri sana kwenye ile mashindano na nilikuwa goalkeeper bora wa mashindano.
Mm. Eh.
Yeah. Kwa hiyo baada ya pale mwezi wa 11 hapo hapo nikapandishwa kutoka timu under 20 nikaja senior team.
Bana. Ah.
Yeah,
Ehe.
alikuwa kocha alikuwa Stuart Hall.
Ehe.
Yeah, kwa hiyo akanipandisha sasa kutoka timu ya vijana kuja timu kubwa.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni muda mfupi sana.
Mm.
Yeah, kwa hiyo baada ya pale mwezi wa 11, mwezi wa 12 tunatakiwa timu Azam tunaenda kushiriki mashindano ya Mapinduzi Cup Januari.
Mm. Mhm.
Yes, kwa hiyo mimi nikiwa kama mchezaji wa timu kubwa nikitokea timu ya vijana basi nikawepo, na hiyo ndio ilikuwa msimu wa mwanzo AzamFC wanatoa kombe la Uhai Cup.
Ehe.
Kwa hiyo mimi nilikuwa kijana mdogo sana. Kwa hiyo nilikuwepo pale.
Eh.
Kwa hiyo baada ya pale nakumbuka ndo nikaanza 2012 ndo nikaanza kulipwa mshahara kama mchezaji wa timu kubwa 2012.
2012.
Kwa hiyo nikawa nalipwa 150,000.
Eh. Acha bana.
Kwa hiyo ilikuwa kitu kikubwa sana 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 sana.
Eh.
Yaani ilikuwa kitu kikubwa sana.
Eh.
Kwa hiyo baada ya pale 150,000 kwa mwezi.
150,000 hapo kwa mwezi hapo. Ehe.
2012 hiyo.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya pale nikawa ndo natumikia timu kubwa.
Mhm.
Nilikuwa nafanya mazoezi, tunaelekea, na pia nilikuwa timu ya taifa under 20 pia naitwa, maana baadaye under 17 niliachwa.
Mm. Eh.
Yeah, niliachwa under 20 nikawa nimeitwa.
Mm.
Kwa hiyo nikawa goalkeeper wa timu ya taifa under 20 kama goalkeeper namba 1.
Okay. Ehe.
Kwa nikawa nacheza timu ya taifa under 20 goalkeeper namba 1, AzamFC nikawa goalkeeper namba 2.
Mhm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo tukashiriki mashindano wale, tukachukua ubingwa kule, tukarudi tukaendelea na ligi.
Mhm.
Kwa tukaendelea na ligi, alikuwa anadaka Mwadini Ali, mimi niko bench.
Mm.
Kwa hiyo tukacheza 2012, mwaka 2013,
Mm. Mm. Mm.
2000 baada ya pale sasa nikapanda.
Mm.
Bosi akanipandisha mshahara kutoka 150,000 mpaka 500,000 2012.
Mm.
Kwa hiyo baada ya pale sasa
Mm.
mdogo wangu ambaye nilimwacha yeye akiwa primary, mimi niko sekondari, akawa sasa ndo kafika kipindi cha kumaliza primary.
Yeah. Uh-huh.
Yeah, kwa hiyo 2013 kama sikosei, 14
Mm. Mm. Mm.
mimi nikaanza kumsomesha yeye sekondari.
Ehe.
Yeye alifeli darasa la 7.
Okay.
Kwa mimi sasa nikaa namsomesha yeye sekondari. Nimempeleka private, namlipia kama milioni 2 hivi.
Eh. Du.
Yeah.
Na mshahara hapo wa 150 ya.
Napata, nimetoka sasa nilipandishwa 500,000.
500,000.
Yeah, nilipandishwa.
Ulipandishwa mshahara AzamFC baada ya muda gani?
Ilikuwa short time kama baada kupanda timu kubwa, nadhani ilikuwa baada kama miezi 6 tu.
Mm.
Kutoka 150,000 nikaongezwa.
Okay. Na unajua ni kwa sababu gani walifanya hivyo? Kwa sababu mkataba bado ulikuwa hujaisha.
Yeah, na sababu ilikuwa ni performance.
Eh.
Yeah, namna ambavyo maendeleo yangu ni maendeleo mazuri, alafu nilikuwa timu kubwa na timu kubwa bado nilikuwa nafanya vizuri.
Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo na hiyo ni moja kitu kikubwa ambacho pia mabosi wa AzamFC walikuwa wanafanya.
Mm. Mm.
Yaani hata kama mkataba mmekubaliana wanakulipa 50,000, ukiwa una perform, hata kama mmekubaliana miaka miwili ukiwa una perform kabla mkataba wako hujaisha, walikuwa wako willing sana kukuongeza.
Yeah. Mm. Ah, nice.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kilikuwa kama vijana kilikuwa kinatupa nguvu kwamba unaona kabisa nini kipush, hata kama leo nalipo 20,000 nikipush
Mm. Yeah. Mm.
itapanda itapanda itapanda.
Uh-huh.
Kwa hiyo nikapandishwa 500,000.
Mm.
Kwa hiyo baadaye 2013, msimu wa 2013 2014 nikaanza rasmi kucheza timu kubwa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo nilipocheza nikaanza rasmi kucheza timu kubwa, nakaa golini mechi tunacheza.
Yeah.
Na 2013 2014 ndo msimu ambao tulichukua ubingwa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tulichukua ubingwa mimi nikiwa golini kama goalkeeper, ndo ilikuwa mara ya mwanzo AzamFC inatoa ubingwa wake wa kwanza.
Eh. Unyama sana.
Yes, kwa ilikuwa ni moment kubwa, moment ya furaha sana.
Eh.
Kwa hiyo mimi nikiwa golini.
Mm-hmm.
Kwa hiyo baada ya hapo nadhani ile mkataba wangu ulikuwa ndo unamalizika pale.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nikaingia mkataba mpya 2014. Yes.
Hapo hapo Azam.
Hapo hapo Azam akanipa sasa mkataba mpya ambao ulinipa mkataba mzuri sana kwa kipindi kile.
Eh.
Yeah.
Ile 500,000 waliongeza mara ngapi?
Nikatoka kwenye 500,000 nikafika milioni 1.
Safi.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa imesogea sana.
Eh. Mm.
Kwa sana baada pale sasa ndo nikapewa sasa na sign fee ya miaka 3 ambayo ni sign mkataba wa miaka 3.
Eh.
Nikapewa sign fee miaka 3.
Eh.
Nikalipewa kama milioni 30 hivi. Kwa pamoja.
Du.
Kwa hiyo
Ukashika milioni 30 kwa pamoja kwa mara ya kwanza.
yes, ilikuwa hatari. Ilikuwa leo tena nilienda kuchukulia ofisini pale Mzizima.
Eh.
Nilibadilisha kwanza kama magari mawili, daladala nilibadilisha mara mbili, nikapanda boda boda.
Yaani unaona kama ile alifiki ama yani
Yaani naona kama, yani kama ile hela mtu ananiona.
bana eh.
Yeah, nilikuwa naona sasa kama zile ananiona mtu zile hela.
Eh.
Kwa hiyo napanda daladala, nikifika kituo nashuka, napanda nyingine, nashuka, napanda na pikipiki nikapanda juu.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo mpaka nikafika benki Mbagala, nikafika pale benki Mbagala na nikaenda kuweka zile fedha.
Eh. Du, ulipagawa hatari.
Yes. Ilikuwa moment nzuri sana.
Hapo ndani ulikuwa unamshukuru Mungu vipi yani? Ukiwa unaongea mwenyewe ulikuwa unaongea maneno gani?
Baada ya kuwa na hizo hela
Pata hizo hela yani ndio umetoka kuzichukua sasa.
kuzichukua, yani pale ilikuwepo tu kikubwa, ilikuwepo kuna kama watu wananiona watanipola.
Eh.
Hiyo ndio moment kubwa kinywa.
Ah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa hivi naangalia kushoto, naangalia kulia.
Eh.
Sasa kuna changamoto moja ilikuwa kipindi natoka pale Mzizima, nipanda daladala, kuna pikipiki ilikuwa mimi naingia kwenye daladala, pikipiki naye inatoka kama mazingira yale ya ofisini.
Eh. Eh. Mm. Okay.
Kwa sasa ikawa daladala ikienda naangalia nyuma na ile pikipiki iko nyuma tu. Nikasema sasa yule
Mm. Eh.
huyu kaniona nini?
Eh.
Kwa hiyo wewe yuko tu na shughuli zake zingine, lakini mimi tu yani ile tu Sikuwa comfortable na hiyo moment. Kwa lakini nikaenda mpaka nikafika benki, nikaweka hela zangu benki.
Yeah.
Baada ya pale niko kule Chamanzi, naendelea na shughuli zangu, ndo nikafanya process ya kununua kiwanja Chamanzi, nikaanza process ya kujenga. Yes, nikiwa kule. Kwa baada ya pale nikatumikia Azam, ndo maisha mengine yakaendelea.
Okay, so Azam ulitumikia mpaka muda gani?
Yeah, baada ya pale mkataba wangu ule miaka 3 ndo ilikuwa nilivyokamilisha 2017. Yeah, kwa nilitumikia kuanzia 2014 mpaka 17.
Na hapo katikati walikuja kukuongezea tena mshahara kama ulivyofanya mwanzoni?
Yes, waliniongezea. Nikatoka milioni 1 akaniongeza mpaka milioni 1,500,000.
Mwaka gani hiyo?
Nadhani pia baada kama kumaliza mwaka ilikuwa kama miezi pia miezi tu kadhaa. Kwa sababu baada ya pale, baada ya kumaliza ligi bado nikaendelea kuwa sasa goalkeeper namba 1.
Okay. Okay.
Yeah, kwa baada ya kuwa goalkeeper namba 1 na naendelea kufanya vizuri nini, akaniongeza tena kutoka milioni 1 mpaka milioni 1,500,000.
So mpaka miaka mitatu inaisha ya mkataba, ulikuwa umeongezewa tena?
Yeah. Hapana.
Au ulimaliza nayo 1.5?
Yeah, nilimaliza na hiyo 1.5.
Okay, 2017 hiyo.
Yeah, 2017.
Ehe, baada ya hapo?
Kwa baada ya pale na hivyo naendelea kumsomesha mdogo wangu. Baadaye tena sasa ndo nikawa nimeanza kukarabati nyumbani kwa bi mkubwa.
Ehe.
Nikaanza kukarabati pale kwa sababu baada ya mzee kufa alikuwa kuna boma hivi alilijenga liliacha, sasa lishaanza kubomoka bomoka.
Eh.
Kwa mimi mwanzoni tu pale nilipoanza ku make zile fedha zangu baada ya kuwa timu kubwa,
Eh.
jambo la mwanzo hata mimi kabla sijanunua kiwanja, sijafanya chochote kuhusu mwenyewe, cha kwanza nilikuwa nimeanza kuangalia nyumbani. Kwa nikakarabati pale nyumbani ile boma ambao father alikuwa ameliacha. Nilipomaliza pale kukarabati ile fresh, mazingira yakawa vizuri pale, maana ilikuwa tena ikawa kulikuwa kuna hali mbaya sana nyumbani.
Ehe.
Yeah, kwa baada ya kukarabati kule kwa bi mkubwa sasa, hii nyumba ambayo alikuwa ametuachia mzee ya vyumba vitatu. Maana kuna katalogi moja hivi fulani hivi ya kizamani sana.
Eh.
Ilikuwa na vyumba vitatu tu, ya huku huku na hapa na sitting room, yani kijumba fulani hivi tu cha ushikaji. Kwa hiyo ilikuwa tayari sasa ishafika kwa chakavu, inavuja ina nini na nini. Kwa nikakarabati nyumba ambayo mzee kwa ameacha ya uani, nilivyomaliza kuikarabati fresh nini, nikaweka mazingira fulani hivi mazuri mazuri. Baadaye ndo bi mkubwa huku sasa akashift akaacha hii huku ambayo alituachia mzee. Kwa hiyo aliposhift huku kumebaki kama kwa store kwa ajili ya kitoka lima lima vimpunga vyake ndo anaweka huku. Yeah. Kwa hiyo ndio kwa jambo la mwanzo baada ya kuanza kupata fedha. Kwa hiyo baadaye ndo nilivyoenda huko ndo nilipopata hiyo hela ndo nikanunua kiwanja na kuanza ujenzi. Kwa hiyo nilipomaliza mambo yangu Azam sasa tena ndo namsomesha mdogo wangu sekondari.
Yeah.
Anakaa kule boarding nini fresh, na kitu nguvu kubwa ambayo ilikuwa ilionipelekea kuwa naumizwa na maisha ya nyumbani na hasa pia mdogo wangu. Moja ya jambo kubwa ambalo hata lilifanya mdogo wangu
Eh.
asisome vizuri ilikuwa moja ni mimi. Yaani mimi pia nilikuwa nimesababisha hata mdogo wangu pia asisome vizuri.
Eh.
Kwa sababu mama yangu alikuwa ni mtu ambaye anaamini sana katika mimi.
Okay.
Sana. Na alikuwa anafanya kila kitu anachoweza kuhakikisha mimi nasoma.
Yeah.
Kuna siku ni mambo tu machache machache ambayo yalikuwa ya kuumiza, ni mengi ambayo yalikuwa yanatokea, mambo ambayo ya kuumiza ambayo sidhani kama bi mkubwa alikuwa anaona ile moment mimi nayopitia, lakini ilikuwa ni moment ambazo mimi pia zilikuwa zinaniumiza.
Eh.
Kuna siku mdogo wangu karudishwa shule kwa ajili ya shilingi 5,000. 5,000 ya ulinzi hajalipwa, karudishwa shule. Na mimi pia nilikuwa nimerudishwa shule kwa vitu ambavyo tukumeza kama ilikuwa kama 50,000 na kitu hivi shuleni. Mama yangu alikuwa ameenda kukopa riba. Ameenda kukopa 50,000 hivi. Kwa alivyorudi akanipa mimi 50,000 nikalipe shule. Yule mdogo wangu kaambia yeye abaki nyumbani shilingi 5,000. Akumpa shilingi 5,000 kwa ajili ya shule. Akanipa mimi, akaenda kukopa 50,000 akanipa mimi nikalipe shule. Yule mdogo wangu wadogo zangu kama walikopa wawili kwa kama shilingi 10,000 tu 5,000 5,000 wao.
Yeah.
Yeah, kwa wao wakabaki nyumbani. Hela ana. Mimi kaenda kunikopea 50,000 kanipa. Kwa ni moment ambayo ilikuwa inaniumiza sana.
Kwa sababu nilikuwa naamini bi mkubwa anatumia nguvu kubwa kwenye mimi kusoma, ambapo sasa kimefika kipindi ambapo mi tayari nishakata lingi yani na shule.
Yeah.
Yani siwezi kutimiza kile ambacho bi mkubwa anakihitaji kwenye shule.
Yeah.
Kwa sababu kulingana na hali ya maisha na kitu kikubwa mimi
Mm.
nimesoma kuanzia kiatu. Mimi mamangu mara mwisho kununulia kiatu cha shule ilikuwa darasa sita.
Mm.
Darasa sita.
Mm.
Ndio tulienda sehemu ambayo inaitwa Ruaha, akanichagua kiatu kifani hivyo oversize.
Mm. Yeah.
Nililia sana siku ile.
Yeah.
Sana sana. Kama mama, kiatu mimi hakinitoshi, kikubwa.
Yeah.
Akaniambia kutakuwa nacho. Kiatu cha ngozi gumu hilo. Akaniambia utakuwa nacho. Akaniambia mimi sikitaki. Akaniambia sasa sikiliza. Kama hiki kiatu kama hiki kiatu ukitaki kamfufue babako aje kununulie kiatu hapo.
Eh.
Wote kama unisumbue. Mimi nakununulia kiatu unaniambia nini?
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa namuelewa, lakini mimi utanunulia kiatu kikubwa hivi.
Eh, oversize.
Yaani oversize kweli kweli.
Eh.
Akaniambia hiki kiatu utake utakinua, yani ndio kiatu kakichukua kakibeba. Mimi njiani nalia ya nzima.
Eh.
Kwani ununulie kiatu kama hiki?
Eh.
Kwa hiyo kile kiatu nilimesomea darasa 6, la 7, form 1, form 2, form 3.
Eh.
Kiatu hicho hicho.
Eh.
Imefika kipindi kile kiatu kikawa sasa soli, yani soli iko, lakini unajua kuna kile kisigino mule kuna kama ile soli yake hiyo imeisha.
Eh. Eh. Mm. Eh. Mm.
Sasa kwa hiyo kuna kama zile njia njia vitobo vitobo ambavyo vinatundu kwa juu.
Matundu matundu, eh.
Sasa iko imeisha. Sasa ikopo masika,
Mm. Mm.
mvua ikinyesha basi maji mpaka ndani.
Mm. Eh.
Ilikuwa kipindi hiki tu kama kipindi hiki ambao mvua inyeshi, yani mimi nikivua kiatu
Eh. Eh. Balaa.
yani mguu vumbi, yani vumbi hilo. Yani mtu juu tu mtu ana kiatu juu, lakini huku chini kuko wazi.
Eh. Noma.
Kwa hiyo vumbi, yani nikivua kiatu yani kama na jasho la mguu, yani kama natengeneza tope ndani.
Mm. Eh.
Kwa hiyo na uniform zangu mimi ndio hizo hizo tangu nimeanza nazo form 1 mpaka form 3.
Mm.
Nimemaliza nazo, sijai kununuliwa tena uniform nyingine, sijai kununuliwa kiatu kingine.
Mm.
Ilipofika sasa niko form 3 hiyo, nakumbuka ile suruali yangu tayari ilikuwa ishaniacha.
Mm.
Nimekuwa nimeongezeka urefu, kwa hiyo suruali ikawa kama njiwa, yani kwa juu kabisa.
Mm.
Ikafika kipindi nikawa nimefumua pindo hii ya chini. Lakini nimeifumua nimeiachia, lakini bado yani bado ilikuwa yani haifiti. Kwa hiyo ikaenda baadaye nikawa nimechukua suruali ya rafiki yangu anaitwa Ngai.
Yeah. Mm.
Yeye nakumbuka alimaliza, alitongoa kumaliza. Kwa baadaye suruali yake ambaye baadaye alikuwa amenipa kwa ajili ya kusafiria. Kipindi hicho naenda zangu Morogoro kwenye Taifa Cup, timu ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo Ngai yeye alikuwa kaniazima kiatu, kaniazima na suruali.
Yeah. Do.
Yeah. Kwa sasa ile suruali yake alinipa ilikuwa ya shule.
Yeah.
Kwa hiyo hata nilivyorudi sikumrudishia tena.
Mm.
Ndio nikawa navaa ile kwendea shuleni.
Bana.
Kwa hiyo mimi kuanzia form 1 nilianza na uniform zangu mpaka form 3 na nama ndo zile zile nguo. Sikuwezi kununua nguo mpya. Kwa hiyo siku hata nauli kuja shule wenzangu sijui mwaka kila mwaka mtu kavaa nguo mpya, mimi sikuwahi tena kuona nguo mpya.
Na hiyo ni kwa sababu mama hakuwa na pesa.
Hakuwa na pesa.
Okay.
Hakuwa na uwezo. Kwa hiyo ilikuwa sio kitu ambacho labda nilikuwa na blame na blame mama nini, kwa sababu nilikuwa najua uwezo wa kuninunulia hana.
Mm. Hana.
Kwa hiyo wala hata sikuwahi kuchukia ile moment.
Okay.
Sikuwahi kuchukia.
Na ulivyopata mshahara wako na ile signing fee, pengine unajua wengine wakipata kazi wanasema mimi kama nalipo 500,000 nitakuwa kila mwezi nampa mama 100,000. Uliwahi kufanya hivyo kwa mama?
Yaani mimi tangu tu naanza kupata hela sikumbuki exactly kwamba ile mshahara wangu wa kwanza nilifanyia nini, lakini mimi nachokumbuka kila hela ambayo nilikuwa napata nilikuwa na make nafikiria home.
Mm. Mm.
Yeah. Na kama nilivyosema mwanzoni tu nilikuwa na make na hapa home kwa ajili ya kukarabati nyumbani, kuweka mazingira mazuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo kumwangalia bi mkubwa, na bi mkubwa kama nilivyosema alikuwa anapika pombe.
Mm.
Baadaye tukaenda kaacha kupika pombe, mpaka saa hizi tena yuko tuna mishemishe zake zingine za shamba ambazo hawezi kuziacha.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. 2017 mkataba ulivyoisha Azam ulienda sehemu gani?
Kwa hiyo baada ya kuisha mkataba wangu wa AzamFC Ndo nikawa nimejiunga na Simba.
Okay. Kwa hiyo Simba walikuwa approach, walikufuata wao.
Yeah. Yes. Kwa kipindi kile baada ya mkataba wangu kumalizika, niko na meneja wangu wa sasa Jemedari Saidi, ndo niko naye. Kwa kipindi kile tukaanza mazungumzo na Simba. Kwa hiyo tukaanza mazungumzo na Simba, tukafikia mwafaka wa kujiunga nao.
Okay.
Kwa kipindi kile tukajiunga na Simba, nikajiunga na Simba nikitokea AzamFC.
Okay.